Sanje.
Abe.
Mbona unainama wakati nakwambia kitu?
Nakusikiliza mama.
Siku hizi umeota pembe?
Hapana.
Hebu achana ile simu, umesikia? Umeota pembe?
Hapana mama, kwani kuna shida?
Sikia. Siku za nyuma nikawa namuona kaka yako kwamba ni bangi. Na ukanithibitishia kwamba bangi ina tabia ya uongo na inafanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini kama ni bangi, leo nimeamini bangi haiongopi. Sawa? Tambua, nimepoteza gharama zangu nyingi sana kwako. Napata lawama. Nimemnyima kaka yangu pesa. Ndugu yako anatangatanga kwa ajili ya kukusomesha wewe. Lakini tayari umeshaingia kwenye dimbwi la kimapenzi wakati unahitaji elimu. Sielewi. Why?
Lakini mimi si mtu mzima. Tatizo nini? Kusoma nimesoma na elimu yangu ndio. Si tatizo. Najitambua nini nafanya. Why mama?
Kwanza nisikilize. Wewe huwezi kunitanulia mikono mimi. Huwezi kutamba mbele yangu. Laiti kwamba ungekuwa kwamba ni mtu mzima una maamuzi ya kijingajinga. Huo kwanza ni ushetani. Labda nikueleze vizuri. Huo ni ushetani na shata tunyamaza kabisa. Sawa? Nijibu kama unamjibu mama. Nijibu kama unamjibu bosi wako wa kufikisha hapo ulipo. Sawa? Ukiniambia mtu mzima wakati bado nalipa ada, hujafika popote. Sikuelewi. Hebu niambie. Ndio ulichokichagua kwa sasa hivi kwamba uingie kwenye mapenzi?
Mimi mtoto wako nimekuwa shetani. Leo hii unaniita mimi shetani. Kwani nikiingia kwenye mapenzi kuna tatizo gani? Mimi ni mtu mzima, nina akili zangu timamu. Watu wangapi wako katika mahusiano na maisha yao yanaenda vizuri na wamesoma? Why mimi? Unachanganya.
Sanje, Sanje, Sanje. Ese, si ni majini, mashetani kabisa wanawake. Na ndio maana tulidanganywa na nyoka tu, mdudu tu wa kumkanyaga. Nini hiki?